Kwingineko, huzuni ilitanda katika kijiji cha Mukiti, kaunti ya Kirinyaga wakati wa mazishi ya Jackline Nyawira, msichana wa umri wa miaka 20 aliyeuawa katika maandamano ya Sabasaba huko Githurai. Wazazi wa Jackline wanachotaka sasa ni haki ya mtoto wao, wakisema kwamba alipigwa risasi na maafisa wa polisi akiwa kazini. Familia na marafiki wameilaumu serikali kwa kutowasikiliza vijana wa kizazi cha Gen Z. Aidha, Gen Z waliohudhuria mazishi hayo walisema kwamba wameandamana kutokana na utawala mbovu, lakini serikali inatumia nguvu nyingi dhidi yao, huku wakiahidi kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili kumng'atua mamlakani ama kuing'atua mamlakani Kenya Kwanza.
Na kanitha witũ.
La Bwana, umefika wakati wa kupata tribute from Mungu atawabariki.
We are endlessly grateful to be your parents. Though you are no longer by our side, your spirit lives on in every heartbeat. Your smile, your warmth, and your love continue to guide us.
Sisi wengi tulitokea, hatukuwa na ubaya, tulikuwa tu tuna seek justice.
Nitapeana fare kutoka kwa nyumba kwenda kuchukua kura, na pia hiyo siku ya kwenda kupiga vote yako nitahakikisha nimesupport kila mtu mwenye nitaweza.
Makiwa kwa jamaa na marafiki.